Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema kuwepo kwenye mazingira haya na kuzidi kuwapa taarifa za kile ambacho tunaendelea nacho. Lakini kimsingi katika mazingira haya si mahali ambapo binadamu tunatakiwa kuonekana, na ni mazingira ambayo hata wao wakikuona unaongelea toka kwenye mazingira haya inawakera sana, japokuwa kwenye maelezo ambayo tulitoa mimi nishawaeleza kwamba nilisafiri kutoka Dar es Salaam na nilifikia hapa. Kwa hiyo sikuwa na mahali pengine kwa kwenda. Kama wangetaka niende guest, labda kama wangenilipia wao, ila rasmi mazingira haya yameshakuwa ni miongoni mwa mazingira ambayo kupatikana mwanadamu aina yoyote ni haramu. Sasa pamekuwa ni kama sehemu ambapo ni kijiwe cha wavuta bangi ambacho sasa polisi wamekuja kukamata watu, na kwa sababu hiyo hata mtu akiwepo hapa basi anakuwepo akiwa moyo wake uko juu juu sana. Mimi binafsi nimewaza mambo mengi kwa mitazamo ya watu kadha wa kadha au mitazamo ya kibiblia pia, kwamba je, ni kweli tunatakiwa tu tukubali na kusema serikali ina mkono mrefu, au tunatakiwa tubaki kwenye misingi ya maandiko na Biblia? Nafahamu ziko dua za Watanzania wengi kutuombea kwa namna kadha wa kadha ambazo wanaweza kuomba, lakini sisi kama sisi tunakuwa ni watu ambao tunahesabiwa kama ni maharamia. Kitendo ambacho hatujawahi kufanya vurugu, hatujawahi kumpiga mtu. Kwa nini basi tuitwe kama ni maharamia? Ni kweli wanaitwa polisi ni kama wanafanyia kazi maagizo ya watu, lakini mimi kwa upande wangu nakuwa nasema ziko nyakati ni vema tuwe tunakubali hata kuingia kwenye baadhi ya mateso ili kubadili hali ya mambo ilivyo. Ukimwangalia Mbarikiwa ameingia jela si kwa sababu anakosa, ameingia kwa sababu ya kile wao walichokita ni kuabudu kinyume na sheria au taratibu, japokuwa ni sheria ambazo wanazo wao wenyewe na wanazigeuza wanavyotaka sawa wanayotaka. Mimi binafsi sijapenda kugeuza kanisa kuwa kama eneo ambalo hata mtu kupatikana ni kama anakuwa ni mtu haramu na anatakiwa akamatwe. Kwa upande wangu mimi ni kitu ambacho sijakifurahia na sijakipenda, na kimsingi nitakuwa bado naendelea kupatikana kwenye mazingira haya, huku nikiwa naamini kwamba na mimi naweza nikafunguliwa kesi, au hata leo asubuhi nilitoa ile clip na kwenda kituoni kwa sababu nisema hebu ngoja nikaonje kwanza ladha ya mahabusu kukoje. Ni kweli polisi wanaweza wakasema hao watu wanakiuka amri au agizo letu, tuchague nini basi? Ikiwa kanisani mahali ambapo pametusaidia na tumewahi kutamka kwa namna kadha wa kadha jitihada na mbinu zilizofanyika kutafuta uhalali wa sisi kutaja Mungu, lakini bado hawakuonekana kuwa ni watu waliotoa ushirikiano wa aina yote. Kwa hiyo niseme tu kwamba eneo hili lote kwa sasa ni eneo ambalo lina neno au kutamkwa kama ni eneo haramu. Ndio maana unaweza kuona hata kuna baadhi ya vyombo kuspika zilitolewa kupisha upepo. Lakini mimi binafsi ninachokuwa nasema, kwa nini mambo haya tunataka kuyaongea mbele ya Watanzania? Mbarikiwa amekuwa ni mtu ambaye alihangaikia usajili wa kanisa tangu mwaka 2019. Alihangaikia usajili wa kanisa, lakini mwanzo ofisi ya msajili ilimwambia katiba yako ina makosa kwenye ibara ya 6 na 9, Lakini baadaye wakamwambia katiba yako yote ina makosa, hairuhusiwi na kanisa lako haliwezi kusajiliwa. Sasa kimsingi ni kwamba mimi kwangu swala mchungaji kufukuzwa kwenye ofisi za msajili na kukataliwa kusajili kanisa, sidhani kama ni kosa la mchungaji. Nadhani ni swala la msajili mwenyewe ndo angetoa sababu kwa nini ya kusajili kanisa. Lakini pia swala mimi kupatikana hapa ni kwa sababu pameniponya, pamenisaidia. Nitatoa clip ya kile ambacho tulikutana nacho polisi, muono na mtazamo wangu, lakini nilikuwa tuna wapa updates hizi kwamba kwa sasa hivi eneo hili kupatikana mtu wa aina yote, nikiwemo mimi ninayeongea hapa, yani hata hivi ninavyoongea, basi Kalandinga inaweza ikafika na kunichukua na kunyang'anya simu yangu na kunipeleka popote wanapopenda. Kwa hiyo nikiwemo mimi ninayeongea hapa, kupatikana hapa ni makosa, na ikionekana nimerekodi clip kwenye mazingira haya ni makosa. Lakini niliwaambia kwamba hapa ni nyumbani na kuna watu tunaishi hapa na hawataweza kutuondoa kwa sababu yote. Lakini eneo la pili ni eneo ambalo tunayo haki ya kuabudu kwa mujibu wa katiba, lakini pia hatuna sheria yoyote ya serikali ambayo tumeivunja. Kwa hiyo kimsingi eneo hili tayari limeshageuka ni eneo ambalo hatakiwi mtu kupatikana, na akipatikana anapatikana akiwa moyo juu juu, vinginevyo awe ameridhia moyoni mwake kufunguliwa kesi au hata kufungwa jela kwa miaka mingi kwa kosa tu la kupatikana kwenye mazingira haya. Kwa hiyo baada ya muda kidogo nitatoa clip ya kile tulichokutana nacho polisi, maelezo aliyotupa. Bado tunayo agizo la kuripoti polisi kesho, lakini kimsingi nitatoa baadhi ya maelezo ambayo naamini wote mnaweza mkanielewa zaidi. Kwa haya ambayo unaweza kuendelea kuomba, endelea kuomba. Moja kati ya kejeli ambayo yule OCS wa kituo cha polisi Mbeya Central Police alisema kwamba kuna watu waliomba kwenye Biblia, ardhi ilipasuka ikawameza watu waliofanya maovu kama wana wa Kora. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeandika maelezo pale jana, kuna baadhi ya watu ambao hawakuandika maelezo waliobaki pale, akiwemo mama mchungaji na wengine walikuwa wanaendelea kuomba. Kwa hiyo yule OCS akaongea kejeli kwamba endeleeni tu kuomba, huenda ardhi itapasuka itumeze. Tumaini letu juu ya Mungu bado liko pale pale, na bado tunafahamu kwamba hatushindani na wanadamu, tunashindana na uovu na mamlaka za giza ambazo zitawateka wenye nguvu ili kuweza kuwatumia wenye nguvu kutimiza makusudi yao yaliyotabiriwa katika Danieli 1:17. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Na ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayekamatwa au kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake za kuishi kwenye dunia inayotaka kuwageuza watu wote wawe waovu. Kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana neno Maranatha.